Well, hope unaendelea poa kabisa. Karibu basi kwa mara nyingine na kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yetu, na kama ni mara ya kwanza kabisa unaisikia hii sauti, basi wala haujakosea, yani uko mule mule kwamba yani umefanya chaguo sahihi kabisa la kuichagua hii Hot Chamber kwa channel yako pendwa kabisa, kwa sababu hapa ndipo zile hot na hit news zinapopatikana, tukiangazia sehemu mbalimbali issue ambazo zinakuwa zimetrend ama kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, zote huwa tunazileta hapa kwa lengo la kushirikishana na kujadiliana kwamba inakuwaje, ni namna gani haya mambo yametokea, ilikuwaje kuwaje, na je inaenda kuwaje ama itaendelea kuwa vipi. Story zote kali kabisa kutoka kwa mastaa lakini na hata watu wengine kutoka sehemu mbalimbali, vitu ambavyo vinakuwa vina trend ama kutokea, zote unazipata hapa hapa. Shukrani kwako kwa namna ambavyo unazidi kutufuatilia ama kutusapoti kwa ku share vile kucomment na kusubscribe, lakini zaidi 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 endelea kusubscribe channel hii. Chini ya video hii utakutana na neno la subscribe, then kwa mbele utakutana pia na alama ya kengele, pia utaibofya. Mimi hapa ni Mary Joseph, karibu basi. Kitu ambacho nimekusogezea right now ni story fulani hivi amazing kuhusiana na Wema Sepetu. Jamani, Wema Sepetu anaimba wimbo wa Zuchu kwa machungu kabisa, ule wimbo wa Nisamehe. Sasa imezua gumzo na kusema kwamba je, huu msamaha ambao anauomba Wema Sepetu kupitia wimbo wa Nisamehe wa Zuchu, je, anamuomba Diamond Platnumz au anamuomba yule ambaye alikuwaga mpenzi wake kipindi kile akamwacha kwa sababu ya Diamond Platnumz? Unajua, kwa sababu huu wimbo wa Zuchu bana una maneno fulani so touchable, yani una maneno ambayo yanagusa, alafu kweli kabisa unahuzunisha na unasikitika, na yani una maneno kabisa ya msamaha wa dhati kabisa, kwamba unamuomba mpenzi msamaha ule ambao da wewe mwenyewe hadi unabubujika. Na ukizingatia story ya Wema katika safari yake ya mahusiano, ndio hapo unapoanza kujiuliza maswali kwamba Wema imekuwaje jamani, na huyu anayeomba msamaha basi amsamehe Wema, amekiri kosa, anajua vile alipokosea, kwa sababu inaelekea huu wimbo ama maneno, unajua siku zote radha ya wimbo ni maneno, though hata ule mziki na miondoko na location inakuwa ni kivutio fulani hivi, lakini yale maneno ndo mara nyingi huwa yana ujumbe mzito sana, na ndio kitu ambacho kinakufanya uendelee kuusikiliza huo wimbo mara kwa mara, kwa sababu huu wimbo wa Zuchu una siku 4 hadi tangu video yake kutoka, lakini mpaka leo hii uko namba 3 na trending YouTube, na vile vile una viewers karibia, I mean una viewers 652,000. Kwa unaona kabisa kwamba ni wimbo ambao ni mpendwa na watu wengi sana wamekuwa wanaufagilia. Japokuwa Wema Sepetu si mara ya kwanza hii kumsapoti Zuchu kwa kuposti baadhi ya nyimbo zake, ndio maana watu wengine wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona Wema Sepetu hakaukwi sana na WCB especially Zuchu? Je, ni kwa kiasi gani amemkubali Zuchu mpaka anamsupport kiasi hiki? Ukienda kwa Uncle Shamte kule mara nyingi sana huwa anamposti sana Wema kukipromote kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Unaona kabisa kwamba kuna ukaribu fulani hivi kati ya Wema pamoja na WCB, lakini sio WCB tu, kwa sababu unapozungumzia WCB yote hiyo ni family ya Diamond Platnumz. Kwa unaona kabisa kwamba kuna ule ushikaji fulani hivi ama ukaribu fulani hivi ukizingatia na story yake jinsi ilivyokuwa huko nyuma. Sasa wimbo wa Zuchu bana umemkosha Wema na umemgusa, yani umemgusa na kuamua na yeye kuimba kwa majonzi kabisa, kwamba huenda anauimba sio burudani tuburudike sisi basi bali kuna mtu ambaye anatamani huo ujumbe umfikie. Ameimba kile kipengele fulani hivi cha mwisho mwisho kwenye ule wimbo wa Zuchu chenye maneno yanayosema nikikaa na waza nimuingie kwa staili gani, nimlilie niseme nina mimba au kasahau tisheti nyumbani, nashindwa kujizuia, uvumilivu unanishinda. Kwa nini nikimpigia kusudi zake akipokea eti hello we nani na namba kakupa nani, mara oh, kumbe we unafanya ishu gani siku hizi, ni msanii anajua, ina maana hanioni kwenye TV. Unaona kabisa kwamba haya maneno ni kama yana uhalisia hivi kwenye maisha ya Wema, ni kama Zuchu ameutunga wimbo kwa ajili ya Wema, kwamba yani yeye mwenyewe anawaza akikaa akifikiria kwamba je, nimuingie huyu mtu kwa style gani, moyoni bado nampenda, ujinga wangu ndo umenifanya kwamba mimi niachane na yeye. Sasa sijajua hapo Wema yeye mwenyewe hajamtagi mtu kwamba huo ujumbe uende kwa nani, kwa sababu kama ulifuatilia Kwenye kipindi cha wiki iliyopita kile chake cha mapishi alikuwa mule jikoni na Lavalava, na Lavalava miongoni mwa maswali ya kizushi ambayo alimuuliza ni kuhusiana na kitu gani ambacho anakijutia kwenye mahusiano yake, ndipo aliposema kwamba anajutia pale ambapo alimwacha boyfriend wake ambaye alikuwa na future naye, alikuwa ni kila kitu kwake, yani alimwacha, yani alikuwa makusudi yake tu kisa penzi la Diamond au kisa kuwa na Diamond Platnumz, alafu ndo hivyo hajakaa muda mrefu na Diamond wakaachana, baadaye kuja kutamaki kule mwenzie kasha move on, kaendelea na maisha yake, akabaki kujuta na kuumia. Sasa ukikaa hivi ukifikiria na haya maneno ambayo anayaimba, haya maneno ya Zuchu Wema anayoyaimba, unaona kabisa kwamba kuna kitu, huenda ni ujumbe wa yule boyfriend wake ambaye anajutia leo kesho kulipoteza penzi lake kisa Diamond, au vile vile kuna ushenzi ambao aliufanya kwa Diamond, ndio maana Diamond akamwacha Wema Sepetu. Kwa sababu huu wimbo Zuchu ameelezea ni namna gani ambavyo yeye mwenyewe kuna kitu alikifanya mpaka huyo dubwana ama huyo boyfriend wake akakasirika, akaamua kuachana naye kabisa na kuingia kwenye mahusiano mengine kabisa, hatimaye akafunga naye ndoa, akafunga ndoa na mwanamke mwingine na kumwacha Zuchu. Sasa Zuchu anajutia yale makosa, na majuto siku zote huwa ni mjukuu, kwamba tayari unajutia, lakini wakati mwenzio hana tena mawazo na yeye, kashafanya final decision, ndo hivyo kampata mtu mwingine, tulizo la moyo wake, hatimaye amefunga ndoa kanisani, wewe unabaki unalia. Sasa ndo hapo anakaa na kujiuliza kwamba nimuingie kwa staili gani, nimlilie niseme nina mimba kwamba anaweza akarudi, au kasahau t-shirt nyumbani kwamba anaweza kuja kuichukua t-shirt yake. Anashindwa kujizuia, uvumilivu unamshinda. Kwa nini? Na akimpigia simu kwa makusudi zake tu, jamaa akipokea eti anamuuliza hello, wewe nani? Namba kakupa nani? Mara wao kumbe unafanya kazi gani? Wakati anajua kabisa kwamba mimi ni msanii na ananiona kila siku kwenye TV, ila tu ndo vile, na anaijua namba yangu na anaijua sauti yangu, ila vile kwa makusudi yake kuniuliza we nani, sijui nini. Unajua vile mtu jinsi fulani hivi unavyo, yani kuna hali fulani hivi ya kuringaringa kwamba wewe si ulinidharau, uliona mimi si kitu. Acha watu ambao wananiona mimi ni wa thamani waringe na mimi sasa hivi, endelea kulia, endelea kujutia. Ndio maana kuna hivi kama design fulani hivi ukikorofishana na mtu afu mtu akaamua kufanya maamuzi mengine ama final decision ama kufanya maamuzi mengine magumu na kumtafuta mtu mwingine, lengo linakuwa sio kwa kukuumiza wewe, lakini ni kwamba akishaingia kwenye ile hali alafu akiona unazidi kumfuatilia, anatafuta vile vimajibu fulani hivi kwamba ambavyo vitazidi kukukera, yani anatafuta visababu fulani hivi ambavyo vitazidi kukukera. Kama hapa yani anasema kwamba mtu yani design fulani hivi kama unajua kabisa kwamba mimi ni msanii na kila siku unaniona kwenye TV, alafu sasa hivi unaniuliza na deal na issue gani? Unajua bana, inakuwa kidogo inatatiza. Sasa hapa kwa upande wa Wema, kila mtu anajiuliza kwamba ni kwa nini Wema amerekodi, kwa nini basi asinge rekodi ama asinge post iko kikripu chenye maneno ya mwanzo kabisa wa wimbo, lakini akachukua hiko yako kakipande kadogo tu kenye maneno kama hayo, maneno ya kuomba msamaha, maneno ya nini sijui, unajua kabisa maneno ambayo yanagusa kabisa na vitu vingine kama hivi. Sasa tunajiuliza, je, huu ujumbe wa Wema ni kwa nani? Kwa Diamond ama kwa yule mara ya kwanza ambaye anajutia kupoteza penzi lake na kumfuata Diamond, afu Diamond mwenyewe ndo kama hivyo? Je, wewe mtazamo wako ni nini? Unahisi ni kwa nini Wema amefanya kitu kama hiki? Je, ni kwa lengo la kumsupport au na yeye ameamua kufanya hivyo ili ujumbe umfikie mhusika? Huenda kaumizwa Wema, hatujui. Kwa hiyo hii ni staili fulani hivi ya kipekee kwamba nifanye hivi labda anaweza akanielewa na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe kwako unalionaje hili? Basi nakupa uwanja huo na uhuru wa kudropisha hapo comment yako, maoni yako, mtazamo wako. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kufuatilia hii channel. Usisahau kusubscribe pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.